Nasoma kutoka Isaya sura ya 43 mstari wa 14 hata mstari wa 25. Nasoma katika jina la Bwana. Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo, katika marikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuonyesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. Hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Amin. Habari hii ina historia ndefu juu ya Israeli na Mungu wao. Ndivyo ilivyo historia ya maisha yetu pia, kati ya mahusiano yetu na Mungu wetu. Mambo ya uasi dhidi ya Mungu, hata kama Mungu amefanya mambo mengi kwetu, akitutengenezea njia pasipo njia, akitupa maji pasipo na maji, na mambo mengine kadha wa kadha. Mungu ni mwenye upendo. Lakini wapendwa, watu wengi wanafikiri Mungu hawaoni. Wanaendelea mpaka sasa wanaposikia sauti hii. Mungu wetu anajua kila kitu. Wewe unawajibika kwenda kwa Mungu na kumwambia, E Mungu, nimekosa. Yeye ndiye afutaye makosa yetu. Yeye ndiye ajuaye makosa yetu. Yeye ana upendo, anataka wewe utambue kwamba anakujua. Kuna habari moja maarufu sana sana, habari ya zamani, hata baba yetu Askofu Nyagwaso aliandika. Kijana ambaye katika maisha yao Walikuwa wanaishi vizuri, naishi vizuri tu. Na siku moja katika familia hiyo, kijana mmoja mkubwa katika kucheza kwake alimpiga jogoo. Bahati mbaya jogoo alikufa, na kijana akachukua jogoo yule, chukua na jembe akamfukia. So alijua baba yake ni mkali, mama yake ni mkali. Kumbe mdogo wake alimuona na akamwambia, usinisemee kwa wazazi wangu. Wakapatana kwamba mdogo hatasema, itakuwa ni siri ya watu wawili. Wazazi waliporudi waliuliza juu ya jogoo kwamba haonekani. Basi wote walisema hawajui. Siku zilisonga, lakini katika siku kusonga, kijana mkubwa alikuwa anadhoofika katika afya, hana furaha, anadhoofika katika masomo, anadhoofika katika uchaji wa neno la Mungu. Na kumbe mdogo alikuwa akimtumikisha. Wakipewa kazi ya kulima, wakiondoka wazazi, anasema talima na sehemu yangu, usipolima nitamwambia wazazi wetu juu ya ulivyomuua jogoo. Kwa hiyo analima. Kipewa kufua vile vile, pewa kuosha vyombo vile vile. Alichoka sana kijana mkubwa, na wakati mwingine alikuwa anajaribu kukataa. Wazazi wakifika, kale kadogo kanajipitisha pale kwa wazazi wake, kanasema ku, maana yake kwamba kanataka kusema juu ya kuku. Kanasema cho, maana yake kanataka kusema juu ya jogoo. Na kijana mkubwa anaendelea kuwa na hofu. Ninachotaka kusema kwenu wapendwa, ipo siku kijana aliposema na liwe liwe, leo nawaambia wazazi wangu. Walipofika wazazi wake, kijana kapiga magoti akalia, akasema, wazazi wangu nisameheni, niliyemuua jogoo ni mimi, ila nimechoka mateso haya, mateso kutoka mdogo wangu, na leo nawaambia baba na mama mnisamehe. Wazazi walimwambia kijana wao, si tuliona unakonda, tuliona unashuka katika masomo, tulitaka utambue mwenyewe, kwa sababu habari ya jogoo tunaijua, tunajua ni wewe uliyemuua na tulikuona. Tunakushukuru kwamba umepata hatua yako mwenyewe na umekuja umetubu, uwe na amani. Ndipo alipata ushindi kutoka kwa mtu mdogo. Dhambi inatumikisha, hata kikiwa kitu kidogo kinakutumikisha, kinakukondesha, kinakupa hasara. Kwa sababu unasema anakupa hasara kwa sababu kuna mdudu mmoja, sijui jina la Kiswahili, lakini kwa lugha za kijadi anaitwa bilingita. Huyo bilingita sijajua tabia yake kwa nini. Yeye hutafuta sio udongo wa kawaida, hutafuta kinyesi tu, anakitengeneza kama mpira bilingita huyo. Alafu najua kazi yake, sijui anafanyia nini. Alafu anatengeneza kama mpira na anaanza kusukuma kusukuma, na anasukuma kwa kwenda kinyume nyume, kinyume nyume. Nafikiri anasikia harufu mbaya, lakini mara nyingi anakosea njia na wanaacha ule mzigo, anaangalia njia, anakata kona.
Ukimwangalia utaona anavyohangaika kwa sababu anakwenda asikokuona. Lakini akiwa hana ule mzigo unaonuka, njia yake anaiona vizuri. Ndivyo dhambi inavyokamata watu. Ukiingia katika giza la dhambi, unakuwa biringita, unakuwa unaenda kinyume nyume. Hakuna maendeleo, hakuna maendeleo ya familia, hakuna maendeleo ya kanisa, hakuna maendeleo ya jamii. Watu wanakuona upo tu, wanakuona unapokea mishahara, wanakwambia anapelekaga wapi, wala hajui anakopeleka, kwa sababu ya biringita. Dhambi inaleta hasara, inarudisha nyuma, kwa sababu dhambi ni kosa dhidi ya Mungu, ni kutokuwa na amani, kutokuwa na imani na Mungu, hiyo ni dhambi. Lakini dhambi ikiendelea, unapata hasara nyingi, kwa sababu inaua. Dhambi inaweza kukuua, inakuua ukiwa unatembea, inakuua pia, inashambulia mwili wako, inashusha CD4 zako, inashusha maisha yako hapa duniani. Waingereza wanasema lifespan inashuka kwa sababu ya dhambi. Lakini pia haikuui tu ukiwa unatembea, inaharibu mfumo wako wa maisha katika mwili na inaua kabisa. Wanapeleka katika kaburi, wanazika. Bahati mbaya sana inaua mara ya tatu, inaua ng'ambo ya kaburi, unatengwa na Mungu milele. Lakini dhambi pia inaleta hatia. Hatia ni hali ya mtu kujijua moyoni mwake bila kuambia wengine, bila kuambia wengine. Na hii hatia ni mbaya zaidi, kwa sababu mtu hajui unateseka na nini. Na hii hatia inampelekesha mtu mpaka anaweza kukata tamaa kwa mambo mengi. Lakini pia inaleta aibu. Dhambi inaleta aibu kwa sababu mambo yakianza kujulikana, yale yaliyojificha kwenye nafsi yakajulikana kwa watu, hivyo aibu ni dhidi ya jamii. Watu wanajua. Hata ukiona watu wanacheka wanajua ni wewe. Kinachofuata ni kuhama mji au kujificha, kutotoka ndani. Kwa ninawaomba sana ndugu zangu, tunapotafakari juu ya Mungu anayetujua, yeye ndiye atoaye adhabu, yeye ndiye asameheaye. Tukimbilie kwake, tumuone kwamba maisha yetu haya tuliyo nayo yupo aliyetutengeneza. Mungu husamehe makosa ya watu, na Mungu anajua yote. Mungu sio mahakama. Mungu husamehe hata makosa yanayonuka sana, ambao wanadamu wengine wasingesamehe wangekuwa Mungu. Mungu ndiye aondoaye makosa yenu. Mungu alibariki neno hili. Watu wasikae na dhambi, watu wasikae na hatia, watu wasikae na aibu. Tuende kwa Mungu aondoaye haya yote. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji, tunakuomba uweze kutoa maoni yako, uweze kusapoti programu hii pia kwa kutumia simu yetu ya Halotel Money kwa nambari 0627000732. Asanteni